Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe. Na kuelekea mchezo wa Yanga ambao watamkaribisha Namungo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Februari hii mwaka 23, kocha mkuu wa Yanga Profesa Nasreddine Nabi ameweka wazi utimamu wa kikosi na umakini wa mchezaji mmoja mmoja kuelekea mchezo huu ambao uko mbele yao wa ligi kuu NBC Premier League, ambapo Nabi ameweka wazi kuwa anahitaji kuendelea kushinda michezo yake kwa maana mpinzani wake amemzidi michezo miwili tu, kwa maana akiwa anamzidi pointi 6. Kwa maana amesema akiteleza mchezo mmoja basi anaweza kumpa nafasi ya aliyekuwa nyuma yake kupata nguvu ya kumsogelea zaidi, na hivyo ana uhitaji wa kushinda mchezo huu na kuendelea kuchukua pointi 3 muhimu katika uwanja wa nyumbani. Lakini pia amesema kwamba kupitia mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo ambao unategemewa kuchezwa Februari hii, amesema kwamba utawapa imani kubwa wachezaji kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho ambao tunatarajiwa utapigwa Februari 12, ambapo Yanga ataanzia ugenini na atachezea kwenye uwanja ambao aliweza kuchezea na Al Hilal na kuweza kuibuka na ushindi. Kocha mkuu Profesa Nasreddine Nabi ameendelea kusisitiza kwamba kinachohitajika sasa hivi ni nguvu ya wananchi na wanachama kuweza kusogea na kuisupport club kusudi kuendelea kuipia nguvu na kuisupport. Na lakini pia akaweka wazi wachezaji ambao watakosa katika kikosi cha Yanga dhidi ya Namungo ambacho mechi hii ambayo inategemewa kuchezwa Februari 4 mwaka huu. Amesema kwamba Aziz Ki huenda tukamuona nje kwa maana anataka wape mapumziko wachezaji ambao watawatumia sana kwenye upande wa kombe la shirikisho. Lakini pia Mayele huenda naye tukamuona nje kwa maana amesema anahitaji kumpa muda wa mapumziko striker wake ambaye anategemea ana uwezo wa kufanya makubwa kwenye upande wa ligi kubwa. Lakini pia Kennedy Musonda amesema atamchezesha kipindi kimoja na kipindi kingine basi atamweka benchi kusudi aweze kumpatia nafasi ya kupumzika na kujiandaa vema dhidi ya mchezo wao wa kombe la shirikisho. Amesema pia Faridi Juma huenda naye akaanzia nje kwa maana alikuwa ni injury kwa muda mfupi, lakini sasa ameendelea kurecover. Lakini pia amesema Aucho bado ni mchezaji wa Yanga na amesema kwamba sabu yake ipo na anaendelea vizuri, huenda michezo ya kombe la shirikisho tukamuona anaanza, kwa maana bado anaendelea kufanya mazoezi mepesi ya kuweka viungo vyake katika utimamu na ukamilifu zaidi. Nini maoni yako kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo? Kwa maana tunatarajia kuona kikosi cha Yanga ambacho ni tofauti na kile tulichokizoea kulinganisha na mchezo ulio mbele yao. Huenda wachezaji wengi wakahifadhiwa kwa ajili ya kombe la shirikisho. Mimi na wewe tunatamani tu kujua ni kikosi gani ambacho kitaanza na kuweza kuchukua pointi 3, kwa maana Simba yuko nyuma ya Yanga kwa pointi 6 tu, hivyo akipoteza mchezo mmoja Simba anakuwa na imani kubwa ya kuendelea kutangaza nia ya kuchukua ubingwa msimu huu. Ulikuwa nami Ngoswe Brand, until next time, sina la ziada tena, nikutakie usiku mwema. Bye bye.